Hello my respected brothers and sisters, kwa mara nyingine tena uko nami Brother Multipurpose kwa ajili ya kudiscuss somo letu la Basic Mathematics. Kwa hiyo leo katika discussion yetu tunakwenda kudiscuss topic yetu ya form 1 ya numbers, ambapo leo tunakwenda kuona part ya LCM, GCF, lakini vitu vikuu bimaana tutavyo discuss bimaana vinatokana na neno gani? Factors of a number na multiples of a number. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nini maana ya factor? A factor of a number is a number which can divide another number without a remainder. Kwa namba moja inapoweza kugawanya namba nyingine bila kubakisha remainder, basi hiyo inaitwa factor of a number. Kwa mfano tukiwa tuna namba 3 na 12 tukazidisha tukapata 36, basi huyu 3 na 6 hawa wanaitwa factors, au kwa maneno mengine wanaitwa divisors. Alafu huyu anaitwa nini? Multiple. 36 inaitwa nini? Multiple. Kwa hiyo bimaana tukichukua 36 tukidivide by 3 tutapata 12, remainder itakuwa 0, na tukichukua 36 divide by 12 tutapata 3, remainder itakuwa nini? 0. Na kusudia 36 tukidivide by 3 itaingia mara moja, 3 itabaki hivyo, na hapa itakuwa 6, remainder itakuwa nini? 0. Kwa hiyo namba zozote mbili ambazo ukizizidisha bimaana unapata namba nyingine, hilo jibu unalolipata linaitwa multiple, na hizi namba mbili ulizozidisha zinaitwa factors of that 36. Kwa hiyo factors za 36 ziko nyingi. Kwa hiyo tunaweza kuulizwa maswali, find all the factors, all factors of 36. Tutazitafuta vipi? Bimaana ni kwa kuanza kujiuliza moja mara ngapi unapata 36? Aha, moja mara 36. 2 times ngapi unapata 36? 2 times 18 unapata 36. 3 times ngapi unapata 36? 3 times 12 tunapata ngapi? 36. 4 times ngapi unapata 36? Hivyo hivyo utajiuliza mpaka upate zile nani zote. 5 times ngapi? Ah, 5 hamna. 6 times ngapi? Naona utakutana kwamba 6 times 6 ni ngapi? 36. Utajiuliza tena namba nyingine ni ngapi? Ah, okay, kuna 9 times 4 tunapata ngapi? 36. Naona? Alafu pia kuna ngapi? 18 mara 2 tunapata ngapi? 36. Alafu kuna 36 mwenyewe times ngapi? Times 1. So tukiambiwa to list all the factors of 36 tutasema kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 6. Tutaanza kuzilist 1, 2, 3, 4, 9. Inakuja ngapi? Inakuja 18, inakuja 36 ye mwenyewe, na bila kumsahau 12 hapa, huyu hapa. Naona eh? Kwa hiyo hizo ndo zitakuwa the nini? The factors of 36. Baada ya kuangalia factors za 36, sometimes swali linaweza kuulizwa au tukaambiwa tutafute, kuna kitu kinaitwa prime factors. Prime factors ni nini? Prime factors ni zile factors ambazo ni prime numbers. Kipindi cha mwisho nakumbuka, sidhani kama tuli discuss kuhusiana na even numbers, odd numbers na prime numbers. Even number ni zile ambazo mwisho utakuta zinaishiwa na 0 ama 2 ama 4 ama 6 ama 8. Hizi zinaitwa nini? Even numbers. Odd number ni zile namba ambazo kwa Kiswahili wanaitaga namba witiri. Namba witiri sijui na namba shufa. Witiri ndo hizi odd numbers. Zenyewe mwisho zinaishiwa na 1, 3, 5, naona 7, 9. Lakini mathematically inabidi to define ya kwamba even number is a number which when divided by 2 does not have the remainder is 0. When divided by 2 When divided by 2 the remainder is nini? Is 0. Kwa hiyo inapogawanywa kwa mbili remainder inakuwa nini? 0. Naona kinyume chake kwa nini? Kwa odd number. Odd number bimaana kinyume chake definition yake itakuwa nini? Is the number which when divided by 2 the remainder is not 0. Huku remainder is not nini? Remainder is not 0 when divided by 2. Kwa hiyo prime number is a number which is divided by 2 by itself. Naona eh? Ni ile namba ambayo inagawanyika kwa moja na yenyewe 2. Is only divided by 1 and itself only. Kwa mfano mbili, naona unaweza kugawanya mbili mara mbili gawanya kwa mbili na mbili gawanya kwa moja. Hamna namba nyingine ambayo unaweza kuidivide kwa mbili. Tuna namba 3. 3 divided by 1, 3 divided by 3 bas, lakini huwezi ukagawanya namba nyingine alafu remainder ikawa 0. Alafu tuna 5, tuna 7, tuna 11, 13. Naona namba ambayo ukigawanya either unaweza kuigawanya yenyewe au kuigawanya kwa moja, remainder ikawa 0. Otherwise huwezi ukagawanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo prime factorization sasa ni kuiandika namba kwa kutumia hizi nini? Prime numbers only. Na hii mwanafunzi unatakiwa ukumbuke, ujue kwamba even number ni zile namba ambazo mwisho zinaishiwa na 0, 2, 6, 8, lakini they start by 2. Hazianzi na 0. Zinaanza na nini? Zinaanza na 2. Even number zinaanzia 2, 4, 6, 8 na kuendelea. Lakini odd number zinaanzia na 1, 3, 5, 7 na kuendelea. Prime number zenyewe zinaanzia na nini? Zinaanzia na 2, 3, 5, 7, 11. 0 kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa na peculiar properties ambazo anazo peke yake, ndio maana tunakuwa hatumweki kundi moja na hao wengine. Sasa prime factors bi maana kwa mfano ukiambiwa find the prime factors of 36. Kwa hiyo kama tulivyosema factor ya prime number ya kwanza ni 2. Kwa hiyo tutaanza kufanya nini? Ku divide by 2 tutapata 18. Tutagawanya tena by 2 tutapata ngapi? 9. Kigawanya tena inakuja by 3 kwa sababu hii haigawanyiki kwa 2, utapata 3 by 3 utapata ngapi? Utapata 1. Kwa hiyo ukiambiwa andika 36 as a product of its prime numbers, maana yake utaandika 36 is equal to 2 times 2 times 3 times 3. That is 36 as a product of prime numbers. Lakini pia sometimes huwaga tunaambiwa katika maswali ya kwamba kuna kitu kinaitwa tree factor. Unaona eh? Tree factor of a number. Kwa factor tree ya 36 itakuwa vipi? Tutaandika hivi 36 tukidivide by 2 36 tunapata ngapi? Tunakuja tunapata 18. Utakuja tena ukigawanya by 2 unapata ngapi? 9. Ukigawanya by 3 unapata ngapi? 3. Unaona? Kwa hiyo hapo ndio inakuwa imeishia hapo, swali letu linakuwa limeisha. So that is the tree factor au factor tree of a number. Baada ya hapo moja kwa moja tunakwenda kuangalia listing the multiples. Kwa hiyo multiples of a number kama tulivyosema, for example we have 36. Factors za 36 ni hizi hapa tumekwisha ziona, lakini multiples za 36 kama tulivyosema, 3 na 12 hizi ni factors za 36. Kwa hiyo ile jibu 36 ndio multiple za huyu 3, multiple ya 12, lakini multiple za 36 yenyewe itakuwa ni 36 times 1 hivyo, au 36 times 2, 36 times 3, jibu lake 36 times 4. Kwa hiyo hii list ya 36, 72 na kuendelea, hizo ndio multiples of 30 ngapi? 36. Kwa hiyo baada ya hapo tunakwenda kuangalia kitu kinachoitwa nini? LCM na GCF. Sasa LCM ni nini? LCM kwa maneno mengine inaitwa lowest common multiple au least common multiple. Lowest au least common multiple. Hiyo LCM.
Kwa maana gani? Kwa mfano tuna namba 3 and 5. 3 and 5 tukaambiwa tafuta the lowest common multiple. Multiple tumeshaona kule nyuma kwamba multiple za 3 ni 3 times 1 3, 3 times 2 6, 3 times 3 9, 3 times 4 12, 3 times 5 15, 3 times 6 18. Unaona 21 na kuendelea. Na multiples of 5 hii ni 5 times 1, 5 times 2 10, 15, 20, 25, 30, 35 hivyo. Kwa hiyo jinsi ya kutafuta LCM hii ni njia ya kwanza. Njia ya kwanza hii by listing. Unaona eh? Kwa hiyo baada ya hapo amekwambia the lowest au least common ipi the least common multiple. Multiple kati ya hizi na hizi, ipi ya kwanza ambayo inafanana kote kote? 3 5 6 10 9 15. Hapa 10 15 na hapa 15. Hii ndiyo multiple ndogo kwa 3 na multiple ndogo kwa 5 ambao zipo kote kote zinafanana. Kwa hiyo LCM ya 3 and 5 is equal to ngapi? 15. By other way tunafanya kwa kutumia ile prime factorization. Prime factorization ambapo tuna 3 na 5. Tunaangalia ipi inaanza kugawanya hapo. 3 divide by 3 tunapata ngapi? 1. Hapa nashuka 5. 5 divide by 5 tunapata ngapi? 1. Kwa hiyo hizi hapa ni prime factors. So tunazizidisha 3 times 5 is equal to ngapi? 15. Therefore the LCM is equal to 15. Hiyo ndiyo jinsi ya kutafuta nini? Lowest common multiple. Lakini unaweza kuuliza swali jingine, kwa mfano the LCM of 8 and 12. Tutafanya mfano mwingine, by 2 tunapata 4, 6 by 2 tunapata ngapi? 2, 3 by 2 tunapata 1, 3 by 3 tunapata ngapi? 1, 1. Kwa hiyo itakuwa 2 times 2 times 2, 8 times 3, 8 times 3, 24 LCM. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, maana 8 times 1 tunapata ngapi? 8 times 2, 16 times 3, 24 times 4, 32. Lakini 12 times 1, 12 times 2, 24 times 3, 36. Unaona hapa kuna 24 na hapa 24. Kwa hiyo LCM ya 8 na 12 ni ngapi? 24. Kama huko ilivyokubali na huko umefanyaje? Imekubali. Hiyo ndiyo part ya nini? LCM of the numbers, the least common multiple au lowest common multiple. Kitu cha mwisho tunakwenda kuangalia the GCF, kitu kinaitwa GCF, the greatest common factor. Greatest common factor au kwa maana nyingine wanaita HCF, highest common factor. Kama ilivyo neno lenyewe linavyosema common factor. Kwa hiyo moja kwa moja tukijiuliza kati ya 8 and 12 ni ipi GCF yao? Maana yake hapa tunaandika factors za 8 na factors za 12. Kwa ile greatest factor kubwa kwa 8 na 12, hiyo ndio itakuwa GCF. Kwa hiyo tuangalie kwa 8, je, 8 factors zake ni zipi? Aha. Tukitumia prime factorization tutapata 4 by 2, tutapata 2 by 2, tutapata 1. Kwa hiyo kuna moja mara ngapi? 8. Kuna 2 mara 4, kuna 4 mara 2. Si ndio? Kwa hiyo hapa tutapata factors za 8 ni 1, 2, 4 na 8. Sawa? Tuje kwenye 12. 12 yeye ana ngapi? Divide by 2, 6. Divide by 2, 3. Divide by 3, 1. Kwa hiyo kuna moja mara 12, kuna 2 mara 6, kuna 3 mara 4. Si ndio? Au 4 mara 3, 6 mara 2 zinaendelea. Lakini namba zile zile. Kwa hiyo utapata factors za 12 ni 1, 2, 3, 4, 6 na 12 yeye mwenyewe. Sasa ipi factor kubwa katika 8 na ipi factor kubwa katika 12 ambayo ipo kote kote? 1 na 1 ni common factor, 2 na 2 ni common factor, 3 huko ipo, 4 na 4 common factor. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba the common factor between 8 and 12 GCF itakuwa ni ngapi? 4, ambayo ndio nini? Common factor ambayo ipo kote kote. So Hiyo ndiyo njia ya kwanza. Njia ya pili tumesema kama ile ya kwenye LCM kule, tutafanya huyu both by 2 4 6 by 2 2 3 by 2 1 3 by 3 1 1. Sasa common factor ni ipi? Ah, hii imegawanya huku na huku ni common. Hii je, imegawanya huku na huku. Hii haijagawanya huku na huku. Na hii haijagawanya huku na huku. Kwa hiyo utapata GCF unachukua 2 times 2 ambao unapata ngapi? Unapata 4. Kwa hiyo my brother, respected brothers and sisters, na somo letu la leo litakuwa limeishia hapo. Please usisahau kusubscribe katika channel yetu hiyo, na kwa mawasiliano, ukiwa na swali lolote, kipindi chochote hujaelewa, unaweza kunitext katika hizo link hapo. Kuna email yangu, lakini pia kuna namba ya simu 0685 30 37 27 na other ways ambazo unaweza kunipata kupitia akaunti yangu ya Facebook na Instagram na sehemu nyingine. Unaweza kubook appointment yako ya kusoma na mimi. Welcome until next time, your brother Kindamba Multipurpose. See you once again. Thank you. Takuja kuona somo la integers.